Lengo la shughuli hii ya leo ni utoaji wa mchango wa kampuni yetu ya Premium Active Tanzania Limited kwa maendeleo ya jamii katika maeneo ambayo tunafanya shughuli zetu za ununuzi wa tumbaku. Hii ni moja ya sera ya kampuni kurudisha sehemu ya faida yake kwa jamii kwa kuchangia maendeleo katika maeneo yafuatayo: elimu, afya, maji, mazingira, uongozi. Mgao wa mchango huu unategemea na kiwango cha uzalishaji wa eneo husika. Hivyo, kwa kuzingatia uzalishaji wa msimu 2024, mwaka huu 2025, kampuni yetu imetoa vifaa vifuatavyo: Madawati 79 katika jumla ya madawati 1000 tutakayogawa pia kwenye wilaya za Songwe na Namtumbo, Tanganyika, Mlele na halmashauri ya Nsimbo yenye thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 71,070,000. Kompyuta 6 zenye thamani ya shilingi milioni 3, photocopies 2 zenye thamani ya shilingi milioni 3,800,000, printers 5 zenye thamani ya shilingi milioni 2.5, meza za ofisi 4 zenye thamani ya shilingi milioni 1.5, viti vya ofisi 2 vyenye thamani ya shilingi 800,000, viti vya wageni 4 vyenye thamani ya shilingi milioni 1, file cabinet 1 yenye thamani ya shilingi 600,000, madirisha ya aluminium 20 yenye thamani ya shilingi milioni 7,800,000, madirisha ya nondo 30 yenye thamani ya shilingi milioni 4,200,000, mabati bandari 15 zenye thamani ya shilingi milioni 7,050,000, mifuko ya simenti 22 yenye thamani ya shilingi 506,000, misumari kilo 150 zenye thamani ya shilingi 750,000. Jumla ya thamani ya vitu vilivyotolewa kwa wilaya ya Chunya pekee ni shilingi milioni 39,036,000. Ndugu mgeni rasmi, utoaji wa vifaa hivi unazingatia maombi ya wanufaika pamoja na kiasi cha fedha kilichotengwa kutokana na uzalishaji wa wilaya au kata husika, na hivyo tunaendelea kusisitiza uzalishaji bora ambao utakuwa na tija kwa mkulima na kwa jamii husika. Aidha, tunawasihi wakulima kuendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti, kuboresha majiko, kujenga mabani yanayotumia kuni kidogo na kuvuna matawi badala ya kukata miti. Kwa kufanya hivi, tutakuwa na kilimo endelevu cha tumbaku ambacho kitaendelea kuleta manufaa makubwa kwa wakulima wenyewe, jamii inayowazunguka pamoja na serikali.
Inception, we've always strived to positively benefit all our farmers we work with, the primary societies we work with, positively impact all the communities we work within and operate. So not just farmers, but everybody as a whole.
Lakini pia
That our CSR initiatives have to touch as many lives as possible. Today, the items that we're donating, giving, I trust they will touch as many lives as possible. And I would like to end off with to thank everybody for their continued support and trust this will go ahead in the future.
Mumeonyesha moyo wa upendo, kitu ambacho kinatupa hamasa. Nawashukuru sana kwa ushirikiano mlionao kwenye vyama vyetu vya msingi. Mimi ni moja ya vyama ambavyo tuko pamoja, naona jinsi tunavyokwenda. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri ambayo watu wanaiona, na naomba muboreshe zaidi. Msifike mkafika mahala kwamba sasa wamesema tunafaa, hebu tubaki jinsi tulivyo. Naomba muboreshe zaidi. Wapongeze kwa kununua vifaa badala ya kutoa fedha. Naamini mungetoa fedha, sio yawezekana hivi vitu tusingevipata vyote. Lakini kwa kuwa mmenunua vifaa, hii inaonyesha vitu vyote ambavyo mlikuwa tumeviomba vyote vitafika. Kwa niwapongeze sana kwa utaratibu huo na naomba muendelee nao.
Nije kwa ndugu zangu Premium. Mimi niwashukuru sana ili sana kwa kuamua kutoa sehemu ya kile mlichokipata kurudisha ndani ya jamii. Najua kama kampuni ya serikali mmetoa, ya wafanyakazi wenu mmewalipa mshahara ambao ni haki yao, lakini mkaona kwamba kuna haki ya wengine mkaja nayo pia kuitoa kwa njia hii ambayo mmeitoa. Mimi tangu nimefika hapa sijawahi kupokea malalamiko yoyote ambayo yanahusu kampuni ya Premium. Lakini sisi kwenye mapato ya serikali kwa upande wa halmashauri, sisi hatupati mapato kwenye dhahabu kama tunavyopata kwenye tumbaku. Yale ya serikali mlilazimika kuyafanya kwa mujibu wa sheria, lakini haya mnayafanya kutoka kwenye sera yenu ya kampuni. Hii ni policy ya kampuni. Policy sio sheria. Japo policy inazaa sheria, lakini hii ni policy yenu ya kampuni, muiendeleze na muangalie ile mpango wenu wa miaka mitatu, fanyeni ya kwenu na sisi mengine mtuachie. Tutazidi kushirikiana pale panapohitaji kuwasemea tutawasemea, kwa sababu tuna kila sababu ya kuwasemea.
Mmepokea vifaa hivi, naombeni mkavitumie vizuri kadiri ya matumizi ya vifaa hivi na vinufaishe jamii ile ambayo imekusudiwa. Hizi ni mali za serikali, imekabidhiwa leo hapa, kampuni imetoa kwa serikali. Naombeni vikaingie kwenye madaftari ya mali za serikali, zile leja, na vionekane na vitakuwa audited mle mle kama mali nyingine zote zilizopo shuleni.
Kama wanufaika ambao leo tumekuja kupokea vifaa hivi, kwa kipekee kabisa tunapenda kuishukuru kampuni ya Premium kwa kugusa maisha ya wanajamii hasa katika uwanda wa elimu. Tunawaahidi kwamba vifaa hivi vitakwenda kuleta matokeo chanya, vitakwenda kutengeneza mazingira bora ya ujifunzaji shuleni na matokeo yake ni kupata ufaulu ulio mzuri hasa kwa watoto wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.